Agasti 14, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kali kabisa ambazo zinaruka kupitia hapa, na ni baraka zingine pia tena kutoka kwa Sheikh Ponda Issa Ponda, katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, ambaye amekubali kukaa na sisi kwa mara nyingine pia tena kupitia hapa hapa Icon TV, ambaye tumepata fursa leo ya kuweza kukaa naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza pia mawili matatu. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kwanza tukushukuru pia sana uzuri, kila tunapopata nafasi ya kukuomba tuweze kukaa na wewe unatukubalia
Na karibuni sana.
sana. Unadhani vyama vya siasa, Sheikh Ponda, vinakwama wapi? Vinaonekana kama vimekosa mwendelezo wa kile ambacho wanachokihitaji kwa Watanzania au kile ambacho wanakitetea kwa Tanzania. Tunaona sasa hivi ni watu ambao wanaibuka, likitokea jambo fulani wao wanakidandia hiko iko wanaenda nao, tokea jambo fulani hiko iko wanakwenda nao. Unadhani wanakwama wapi? Yaani wanaonekana kama hawana ile ajenda maalum zaidi ambao wanahisi wanataka kuwatetea Watanzania zaidi.
Mimi nafikiri unajua, vyama vya siasa miongoni mwa kazi zake pia huwa ni kuwafanya wananchi waweze kuyafahamu mambo katika uhalisia. Hiyo ni katika mambo yao. Kwa hivyo ukisema kwamba kuna jambo limetokea alafu wanalizungumzia, hilo haliwezi kuwa kosa. Ni sawa. Yaani wao wanatakiwa lazima walieleze ile jambo kwa upande wa pili. Yaani kwamba hili jambo jinsi lilivyo liko hivi, liko hivi, liko hivi. La msingi ni kwamba kile watakachokizungumza kiwe ni kweli na kiwe kina ushahidi. Hilo ndio jambo ambalo linalozingatiwa. Lakini wao kuzungumza kila jambo linalotokea, nafikiri jambo ndo kazi zao hizo. Kueleza hili jambo likoje, kuwafanya wananchi waweze kuelewa katika uhalisia. Kwa hiyo mimi nadhani sio tatizo. Labda pengine ungekuwa unazungumzia tu pengine swala la ushirikiano na kadhalika na nini na nini, na nafikiri hilo bado muda upo, wanaweza wakaangalia namna gani ya ushirikiano.
Na natamani pia kujua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana amefanya uteuzi pia tena. Amemteua aliyewahi kuwa waziri wa Katiba na Sheria Palamagamba Kabudi. Na nataka nijue pia Sheikh Ponda ni mmoja pia watu ambao mmeshazungumza sana kuhusiana na masuala ya katiba, mabadiliko hayo ya sheria, mlienda pia kutoa maoni yenu, vitu kadha wa kadha pia. Amerudishwa Kabudi pia tena kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Unalizungumziaje hili? Una imani kuna chochote kizuri kinakwenda kufanyika kupitia yeye ambaye alishawahi kuwa waziri wa hii sheria na katiba?
Mimi nadhani kwamba mabadiliko yanategemea mtu, na nadhani vile tulivyomuona ndivyo atakavyokuwa kwenye hilo. Naweza nikasema hivyo kuhusiana na ile dhana kwamba nini kitakachotokea. Nadhani vile alivyo tunavyomfahamu na ameshafanya kazi muda mrefu, basi hatutegemei jipya zaidi ya kwamba atafanya kwa namna zile alizokwisha kufanya huko awali. Lakini katika hili mimi niseme tu kitu kimoja ambacho kwa kweli hakifurahishi, ni kuonyesha kama nchi hii utafika kama vile ni tabaka fulani la watawala ambao hao ndio wanatakiwa kuendesha nchi. Maki watu waliondolewa juzi kwenye uongozi wanarudishwa tena. Yaani watu wamekuwa ni watu wa aina moja wanazunguka. Na ni lazima ieleweke kwamba mabadiliko ya nchi yataweza kuletwa na mabadiliko ya watu pia. Sasa nchi hii yani wenzetu watawala, chama tawala ndio kinatawala nchi hii, serikali kwa muda mrefu kabisa. Yani toka enzi hizo mpaka leo hii. Kwa maana hiyo kwamba hii nchi kama tunaiona imepiga hatua ya maendeleo, basi wao ndio wameleta maendeleo. Na kama imerudi nyuma, basi wao ndio wameleta nyuma ya maendeleo. Sasa kujenga dhana kwamba huu utawala ni utawala wa familia fulani, familia ya chama kimoja, kiasi kwamba watu wanaondolewa kwa maana kwamba wameonekana kwamba wana udhaifu, alafu baada ya muda fulani wale watu wanarudishwa. Yaani tunakuwa na serikali ya ajabu sana. Ndio maana mimi wakati fulani alipoteuliwa, alipoingia madarakani Rais Samia, aliwahi kutoa tamko akasema, katika serikali yangu mimi nitachukua pia watu kutoka kwenye vyama vya upinzani nitawaingiza kwenye serikali yangu. Kama utakumbuka, katika watu ambao walitweet haraka sana kupongeza ile statement, moja hapo nilikuwa ni mimi, na nilitoka haraka sana nikapongeza ile statement. Nilitegemea sana kwamba huo mfumo ungelikuwepo, kwa sababu tunashiriki katika hizi chaguzi za kisiasa na baadaye tunafika mahala chama kinashinda, alafu tunaunda serikali. Tunapounda serikali kule hatutaki kuangalia vyama, kule tunataka tuangalie namna ya kuijengea serikali uwezo. Na katika wale walioshindwa katika vyama vingine kuna watu wana uwezo mkubwa sana.
Hebu ni chukulia kwa mfano, unapounda serikali ukamwacha mtu kama labda pengine kama labda Profesa Lipumba nje ya serikali. Kwa nini umwache nje? Yaani unamwacha nje kwa sababu ya kigezo cha chama manake. Lakini mtu ambaye ana uwezo katika masuala ya kiuchumi, huyu nimetolea mfano tu namna kama. Yaani ilikuwa inatarajiwa kwamba baada ya uchaguzi chama kinaposhinda basi tunapounda serikali tuchukue watu wa Tanzania, wapo wengi ambao wana uwezo wa kuunda serikali, wana uwezo wa kuisaidia serikali, si ndio? Sasa huu utaratibu wao sio wakiondolewa hawa, madam ni CCM wanarudishwa tena, madam hili jambo linatia mashaka makubwa sana. Na hatuwezi kupata maendeleo kama tutakuwa na mfumo wa tabaka la watu fulani tu unaonekana kwamba ndio wanaweza wakaongoza serikali. Hatuwezi kupata maendeleo. Lazima tukubali kwamba si nchi ni yetu sote, na Watanzania wako wengi wenye uwezo wa kuweza kutoa mchango katika maendeleo ya taifa lao. Tuwape nafasi waweze kuchukua nafasi za uongozi katika nchi na waweze kuongoza bila kujali. Serikali haitaki kujali chama, serikali inatakiwa kujali yani maslahi ya taifa, namna tunavyoweza kuifanya taifa letu liweze kuwa kupiga hatua katika maendeleo kadhalika.